Hivi karibuni S2Kizzy alishare picha hizi ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na mwimbaji wa kundi la Black Eyed Peas ambaye vile vile ni producer will.i.am. Walikutana huko Dubai ambako bado yupo huko, na hizi ni picha ambazo zinamuonesha wakiwa pamoja, na unamuona hapa will.i.am akiingiza vocal katika mic hii hapa, na hapa S2Kizzy akiangalia angalia mitambo ya kompyuta huku will.i.am akimweleza mawili matatu. Unaona hapa session ilikuwa inaendelea, na katika caption akaandika "It's a blessing to work with the GOAT", yani greatest of all time, will.i.am wa Black Eyed Peas, new generation, let's go, #PlutoRepublic, PWWD. Unaona, na watu kama Diamond Platnumz, Zuchu, Maua Sama, Frida Nuh, Mziwanda, Nyandu, Bill Nass, Professor J, Mose Iyobo, Nikki wa Pili, Joh Makini, Whozu, Young Dar es Salaam, Juma Jux, Majani, Country Wizzy, Jinako, Mario Lunya, Makaveli pamoja na wengine wakawa wamempongeza hapa, kina Kennedy Lodice na wengine kibao, kwa sababu hiki sio kitu kidogo kwa kweli, kukutana na will.i.am na kufanya naye kazi, amefahamiana naye vipi, ni kitu ambacho kwa kweli S2Kizzy ameprove watu wrong kabisa ambao walikuwa wanamchukulia poa. Sasa kama hiyo haitoshi, hii hapa ni kubwa nyingine, ni kwamba alisema kwamba amefanya ngoma na Swae Lee, yule rapper wa kundi la Rae Sremmurd, na akawa ameandika tu "Zombie x Swae Lee, big vibration coming", na kuandika hapa katika caption, "Music speaks more louder, big wave with the king Swae Lee coming." Watu mbalimbali, Nandy, Young Lunya, Majani, Diamond, King 98, Mbosso na wengine wengi wakawa wamempongeza hapa, kwa sababu kingine tena hiki ni kitu kikubwa sana. Sasa Jumatano hii ameweka kingine kikubwa zaidi, kampongeza producer wa Marekani Trick Stewart ambaye ametajwa kama moja ya maproducer bora kabisa wa nne, akiambatanishwa na partner wake muda mrefu sana katika production The Dream, ambao wametajwa kama watayarishaji na Billboard kama watayarishaji bora kabisa wa Billboard, miongoni mwa producer 50 bora wa Billboard wa karne. Unaona, the 50 greatest producers of the 21st century staff list. Hii ni makala ambayo imeandikwa tarehe 21 mwezi wa 7, na yeye amekuwa ni producer wa nne. Wa kwanza ni Max Martin, pili ni Pharrell Williams na The Neptunes, watatu ni Timbaland, alafu anafuata yeye pamoja na The Dream ambao wamekuwa wakishirikiana kutengeneza nyimbo pamoja. Na hapa S2Kizzy akaandika, "Shout out to my big brother Trick Stewart for being recognized as at number 4 on Billboard's top 50 producer of the century. I can't wait for the world to hear what we have been doing all this time." Sasa amempongeza Trick Stewart kwamba kwa kushika hiyo nafasi ya 4 katika maproducer 50 bora wa Billboard katika karne, na kwamba ana kijambo ambalo amekuwa akilifanya kwa muda mrefu, so ana hamu watu wasikie kile ambacho amekuwa akifanya, na kuonesha kwamba sio tu kwamba kajiandikia. S2Kizzy ameshare hii hapa video ambayo inamuonesha akiwa na Trick Stewart huko Dubai, na amemrekodi hapa akiandika kwamba "Number 4 Billboard most influential producer of the century, we ain't playing." Unaona, so nitakuwekea hii video usikie kile ambacho Trick Stewart alikuwa akiongea katika kamera ya S2Kizzy.
Yo, this your boy Tricky Stewart, just recently voted number 4 of the top most influential producers of the century.
Yeah.
It's a great honor to be with Max Martin and the Neptunes and Timbaland, but you know, we got 3 more spots to go to be number 1. Let's go.
Sasa kama hiyo haitoshi, nataka nikuambie rekodi za huyu bwana huyu Trick Stewart ambaye jina lake halisi ni Christopher Alan Stewart aka Tricky. Sasa yeye ni mtu aliyezaliwa Januari 4 mwaka 1974. Ni producer wa Marekani, record executive, songwriter na vile vile ni music publisher. Ameshinda tuzo 5 za Grammy katika career yake na amehusika katika takriban rekodi milioni 50 ambazo zimeuzwa duniani kote. Anafahamika kama producer wa R&B, hip hop pamoja na pop, na ametengeneza nyimbo nyingi sana akishirikiana na The Dream.
Miongoni mwa nyimbo ambazo zimevunja rekodi ambazo amezitayarisha Trick Stewart pamoja na The Dream ni pamoja na Single Ladies Put a Ring on It yake Beyonce. Ya, hiyo ni mwaka 2008. Ametayarisha Umbrella yake Rihanna vile vile, ambayo The Dream alishiriki pia kuiandika na kuhusika katika production hii ya mwaka 2007. Ngoma ya One Time ya Justin Bieber, miongoni mwa nyimbo za mwanzo mwanzo kabisa za Justin Bieber, hii ya mwaka 2009, na Baby vile vile, yani nyimbo ambazo zilimtoa Justin Bieber, Trick Stewart pamoja na The Dream ndio ambao walihusika kuzitengeneza. Katengeneza nyimbo ya Britney Spears Me Against the Music mwaka 2003, Just Fine yake Mary J Blige, alafu Mariah Carey Touch My Body kaitengeneza ya mwaka 2008, Obsessed yake Mariah Carey vile vile, katengeneza Ciara, ngoma ya Ciara Ride ya mwaka 2010, Case of the Ex ya mwaka 2002 yake Maya, katengeneza 16 at War yake Karina Passion pamoja na Your Love yake Nicole Scherzinger ya mwaka 2014. Amewahi vile vile kujumuishwa katika listi ya 40 under 40 ya watayarishaji wa muziki ya music executive ambao wanasema who are propelling our industry with their artistic and business vision. Ni founder vile vile wa lebo itwayo Red Zone Entertainment ambayo imewasainisha wasanii kama Frank Ocean na wengine wengi. Naona hizo nyimbo ambazo nimezitaja ni chache tu ambazo amezitayarisha, lakini nyingi sana akazitengeneza ambazo zimeorodheshwa hapa, ambazo kiukweli ni kubwa kama Gimme That yake Britney Spears vile vile, na nyingine ipi ambayo hapa naifahamu na ni kali kabisa, Riding yake Maya, bonge moja la ngoma, pamoja na nyimbo nyingi tu ambazo amezitayarisha na ni hit single. Sasa huyu jamaa ndiye ambaye Zombie amemtaja kwamba wanafanya jambo pamoja. Sasa hilo ni jambo gani? Tunalisubiria kwa hamu sana kuona kile ambacho S2Kizzy amekiweka katika store yake kwa ajili ya kutushangaza Watanzania na Afrika kwa ujumla. Hii ni kubwa sana and shout out sana kwa S2Kizzy. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.